Kufuatia ombi la mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Daktari John D. Pallangyo kwa waziri wa afya aliloliomba bungeni kwa waziri huyo kutembelea jimbo la Arumeru Mashariki na kufika katika kituo cha afya cha Momela kinachomilikiwa na serikali chenye ubia na wafadhili, ambacho huduma zake zimezorota na kusuasua kutokana na wafadhili hao kudhamiria kujitoa kusaidia kituo hicho kutokana na sababu mbalimbali. Hapa waziri wa afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima anaitikia wito na anawasili Arumeru na kupokelewa na mwenyeji wake mbunge Daktari John D. Pallangyo na kueleza kwa kifupi hitaji la wananchi wa jimbo la Arumeru Mashariki juu ya kituo hicho cha afya cha Momela.
Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukaribisha Arumeru Mashariki. Karibu jisikize nyumbani. Kama utakumbuka mapema kwenye lile bunge la kwanza nilikuambia kwamba kuna kituo cha afya Momela ambacho kilikuwa kinafanya kazi vizuri sana, lakini sasa hivi huduma zimedorora na kisa sielewi sawa sawa. Kaniambia au umesikia sikia hilo jambo na ungependa siku moja ulivalie njuga ili ulimalize, ulitafutie solution once and for all. Ni kweli kituo kilikuwa kinafanya kazi vizuri sana na walikuwa wanakuja wagonjwa kutoka sehemu nyingi nchini na hata Kenya na Uganda walikuwa wanakuja kupata tiba pale. Concern yangu mimi ni huduma bora kwa wananchi wangu. Kwa hiyo tukaongea na mwisho tukakubaliana kwamba tutalishughulikia hatimaye likae sawa sawa. Lakini kilichofuata ni kwamba nasikia wale wa sponsors kule wakasema basi kama yale matakwa yetu yamekataliwa, basi sisi tuna withdraw kutuma funds. Walikuwa wanataka kufanya kuipandisha hadhi hiyo hospitali charitable hospital, kwamba ilikuwa iwe binafsi, kwa kweli sina details, lakini walikuwa wanataka kuipandisha hadhi na walitamani wangeijenga hiyo hospitali kubwa waiendeshe for say 7 to 10 years and then eventually wairudishe serikalini. Lakini baada ya kuonekana kwamba hiyo imeshindikana, na wakasema watatuma tena fedha, ilibidi sasa mfadhili pale afanye maamuzi, akapunguza watumishi kutoka 65. Nikafuatilia nikakuta bado mbona sasa imechukuliwa na serikali, lakini huduma imekuwa mbovu. Na hata juzi kwenye mchango wa TAMISEMI, sijui kama ulikuwa wako, nilizungumzia hilo jambo, nikasema jamani, huduma zimedorora sana pale, na kile kituo kilikuwa kinahudumia kata takriban kama kata 4 ambazo ziko mbali, maana pako vibaya kidogo. Barabara ambayo ni popular inapita Ifagini ndio ambayo iko karibu, lakini barabara ya King'ori sio barabara tena. Nilizungumzia juzi, ni kama shamba, imeharibika sana. Kwa hiyo mgonjwa akipata shida kule kuja mpaka hapa Tengeru hospitali ya wilaya inakuwa ni tatizo kubwa sana. Ndio nikakuomba kwamba please, hebu uje basi ukazungumza na wananchi, kwa sababu wananisumbua mimi kila leo, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mbunge, tunamwomba waziri kwa sababu hiki kituo hakijakaa vizuri, lakini inaelekea kwamba ni sisi wenyewe tumeshindwa kuwahedo wale ambao walikuwa wanatoa huduma pale. Sasa nakushukuru sana kwamba umefika. Hali ni kama hivyo ilivyo. Tulishajitahidi kuleta manaibu waziri lakini hatukufikia mwafaka. Sasa kwa kuwa umefika, nikuombe sasa, baada ya taarifa uliyopokea hapa, labda utenge na muda kidogo kuwasikiliza wananchi, usikie ya kwao.
Mwisho wa safari ya waziri ikawa ni Momela kama ambavyo mbunge aliomba, na hapa wananchi wanafunguka kwake juu ya kile ambacho wanakihitaji.
Baada ya ongezeko la Watanzania wengi kufuata huduma hizo, zahanati ilipandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya na shirika likaajiri watumishi 65 na serikali ilikuwa na watumishi 6. Mheshimiwa Waziri, walionufaika na ajira hiyo ni Watanzania katika idara mbalimbali za ulinzi, madaktari, wauguzi, madereva, wahasibu, wapishi na wengineo. Na sasa hawana tena ajira. Watu wanateseka sana kwa kukosa ajira. Na katika uendeshaji wa kituo hiki, shirika hutoa shilingi bilioni 1.3 kwa serikali, nayo serikali hutoa chini ya milioni 50 kwa mwaka. Mheshimiwa Waziri, mgogoro ulianza baada ya halmashauri ya Meru kutaka kwamba fedha zote zinazotolewa na wahisani ziingizwe kwenye akaunti ya serikali, kitu ambacho wahisani Wa shirika la Afrika Amini Alama hawakukubaliana nacho kwa sababu hawatakuwa na uwezo wa udhibiti wa fedha zao. Jambo hili ilipelekea timu kutoka Wizara ya Afya kuja kutatua mgogoro bila mafanikio hata sasa. Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla sisi wananchi tunaiomba serikali iturudishie huduma ya kituo cha afya kama zilivyokuwa mwanzo kupitia uendeshaji wa shirika la Afrika Amini Alama. Hilo ndilo ombi letu kuu, hata kama watapewa kwa mkataba wa miaka 10 au 15. Huduma hizo ziwepo kwa maslahi ya jamii, hata ikibidi kuwa hospitali, kwani jiografia ya huduma za kihospitali kwa eneo hili la Ngarenanyuki ni ngumu kuzipata. Mheshimiwa, tarehe 30 mwezi wa 5 2013 serikali ilisaini makubaliano ya ubia na Afrika Amini Alama, ambapo wameshakuja manaibu waziri wa afya watatu ambao ni Mheshimiwa Seif Rashidi, Mheshimiwa Ndungulile na Mheshimiwa Dr. Godfrey Moleli juu ya mgogoro huu bila mwafaka. Ujio wako Mheshimiwa Waziri, mama yetu mpendwa, ni matumaini yetu kwamba kiu na haja ya jamii ya Wanangarenanyuki na Watanzania kwa ujumla itaisha leo. Afrika Amini Alama walipewa na serikali jukumu la kutoa huduma za tiba, afya pamoja na ujenzi wa majengo mbalimbali na ukarabati wa majengo hayo. Walijenga OPD, maabara, kitengo cha meno, kitengo cha macho, huduma za baba, mama na mtoto, wodi za kulaza wagonjwa, nyumba tatu za watumishi, kichomea taka, shimo la kutupa kondo la mama. Walileta vifaa tiba vingi kama ultrasound, mashine, hadubini, centrifuge, hatineti, vifaa vya meno na macho na kuajiri watumishi, na serikali ilipeleka watumishi 6 na kutoa dawa kutoka MSD. Uongozi wa kijiji uliunda kamati ya kusimamia zahanati ama kituo cha afya kwa niaba ya wananchi, ambapo hapo huduma zilitolewa kwa kiwango kizuri na Watanzania kutoka sehemu mbalimbali katika nchi hii walikuja kupata huduma za tiba na wengi wamepona. Mheshimiwa Waziri, Tume ya Wizara ya TAMISEMI ilianza uchunguzi wa mgogoro huu tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020, na lengo lilikuwa zuri sana la kupata maoni ya wadau mbalimbali kuhusu mgogoro huu, na walimaliza tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2020. Mpaka leo hakuna mwafaka. Ombi, tunaomba kwa dhati ya moyo wako uzingatie maombi yetu ya kurejesha huduma za afya ziendeshwe na muhisani kama mwanzo.
Mwisho, waziri anatoa msimamo wa wizara katika kuelekea kutatua kabisa mgogoro huo.
Kwa hiyo nilichoelewa hapa kwenye yale maelekezo yaliyotoka kule, yalikubali kwamba kuwe na MOU. Yalikubali kwamba kuwe na MOU. Mlichoachana kwenye MOU ni kwamba upande wa mwenzetu tunataka kuingia naye ushirikiano aliona kwake haina tija. Si ndio? I'll give you some minutes to talk. Nilichoelewa mimi ni kwamba aliona kwake haina tija. Kwa hiyo ikastuck hapo. Kwa sababu kuna mheshimiwa diwani aliteuliwa aende akaongee naye, si ndio? Hasa mimi nataka kuanzia pale alipoona hakuna tija, but why? Tunasema kwa nini aliona hakuna tija? Asimulie, aiambie wizara, sawa, tutaunda pale watu watatu wanne. Kwa nini aliona hakuna tija? Na tufanyeje ili aone kuna tija? Hiyo ndio inaitwa international negotiation. Hebu semeni international negotiation. Mama Samia oye! Yes. Amesema msiwakatishe tamaa, lakini msitoke nje ya mstari. Mimi kazi yangu ni kumfanya huyu ajisikie huru.
Kwa sababu mimi nina maslahi kwenye national level, yani sijiingizi humu ndani, lakini nali drive kwa sababu ni waziri wa afya, lifike mahala watu wapate hizi huduma. Ndio kazi yangu. Kwa hiyo mimi naomba hivi kuhitimisha, kwanza nilitaka niwafungue macho muelewe kwamba hapa hakuna tatizo, hapa kuna kutokuelewana ambapo lazima watu waelewane, lakini hapa pana fursa ambayo lazima fursa hiyo tuipate. Lakini katika kuiendea fursa hiyo kuna mmoja anaona hapana, njia hiyo sio sawa, lakini serikali inaona hiyo njia ni sawa. Hasa hapa ndio pa kukaa pamoja. Na kwa jinsi ambavyo nyinyi naona mmeshaenda hivyo, nitaongea na mkuu wa mkoa tuone jinsi ya kulibeba with the fresh mind kabisa, ili tulidrive ili hiyo fursa tutachekwa kweli na Mheshimiwa Rais. Hivi nyinyi mmeshindwa kunegotiate bilioni 1 mkaikosa. Tunatakiwa tukamwambia kabisa hata huyu bwana tumekuwa na mashaka, tumeona tu tuikose. Kwa sababu hata tulipoenda kukaa mara ya pili tukaongea hivi, anapeleka huko huko kitu ambacho sio salama. Sasa yeye anaweza akatoa hukumu ya mwisho, lakini sisi tunatakiwa kumshauri kwa haki. Sawa? Kwa sababu na sisi tunataka benefits za sekta ya afya zitokanazo na miradi ya wananchi ambayo nyinyi mmejiongeza mkaanzisha miradi. Sisi tuendelee pale pagumu palipofikia panyoke. Tukishindwa basi serikali tutasema aha, mganga mkuu wa kituo kwa huduma mlizozisema hapa, walijenga OPD kichomea taka shimo, walileta vifaa tiba vingi kama ultrasound, si ndio eh? Tutasema ultrasound tunaweza kuileta. Sawa? Mashine gani?
Kuna mashine za maabara na x-ray.
Basi serikali itaambiwa kwamba leta maabara sasa. Tumeshindwa kunegotiate naye. Mimi sijui ni mashine gani, inabidi unipe hiyo list ya hivyo vitu vilivyokuwepo. Hadubini gani, centrifuge gani, vifaa vya meno. Tutaleta kiti cha meno kama ni hivyo. Macho, kuajiri watumishi na wengine. Yaani hivi vitu vilivyoko humo, kama inafika tunaona kwamba pamoja na kuongea na kuongea bado tunaona kwamba hapa pana shida, na sisi tukubali kuanza kusomewa kisomo wakati tumeshalala, tutatangaza tu kwamba basi acha tuendelee wenyewe tujikongoje. Lakini siamini kama tutafika huko. Ninadhani huyu mwenzetu naye ana hoja, tutaisikiliza na tutamuelimisha na tutamwambia lengo. Tunaangalia mambo makubwa zaidi ambayo na yeye atamweka kwenye ramani ya ulimwengu kwamba alipita huko, hizi zilikuwa ni changamoto tu, lakini walipokaa mezani mambo yaliisha, wakasonga mbele, si ndio hivyo? Hiyo ndio issue. Lakini issue ya msingi ni kwamba mwanzo nilisikia kituo hiki sio cha kwetu, nikatetemeka sana. Sasa tunajadilije kituo ambacho sio cha kwetu? Kumbe kituo ni cha kwetu. Hilo ni jambo la msingi. Haya mengine mimi sioni hata kama ni tatizo. Kama ni tatizo, nikiliona mimi kama ni tatizo kabisa Gwajima, nikae nilione hili ni tatizo. Mwingine asione ile ni tatizo. Basi atatafuta majibu yeye peke yake. Mimi sitakuwa sehemu. Kwa sababu I believe, na ndio maana nimeaminiwa kusukuma vitu, na mkuu wa mkoa ameaminiwa, na mkuu wa wilaya hapa Dasi ameaminiwa. Tutakaa sisi wenyewe matope, tuangalie shida ni nini, tuendeje. Tutamwalika huyu mwenzetu atueleze tu, hapa nikimekataa kifungu, tafadhali eleza kwa nini umekataa hichi kifungu. Aha, tutakimanage hivi. Hiki umekikataa hiki. Mwishowe tutakuwa tumemaliza, mmepata kituo chenu na mtasimulia. Tulipita lakini tuliipata fresh, ila tulifika salama Kanani. Sawa jamani? Mimi baada ya kusema hayo nimehitimisha kwamba hili nalichukua kwa sababu hiyo njia mliofika na mheshimiwa diwani ndio ilipokwamia pale. Mimi naenda kuanzia hapo hapo mlipokwamia na mheshimiwa diwani. Hata kama itakuwa ni kumwalika huyu ndugu na tuliangalie hivi limekwamaje. Mimi I don't believe kama kuna kukwama, lakini yote haya mliyosema nimepitia, mimi sioni kama ni issue. Kwanza tukakwamue hiyo MOU, mengine yote yanafuata kama maji tu. Sawa ndugu zangu? Sawa. Momela oye. Nimewasaidia, nimewavuruga. Wangapi wanasema nimewasaidia? Tanzania oye!
Nambari Reji Mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.